Maana jana tulikuwa hatujamaliza kupiga ile story yetu kuhusiana na Diva na muda ukawa design kama umetutupa mkono hivi, mimi nikaona so kesi. Leo pia ni siku na tutaendelea. Sasa katika zile maswali na majibu ambayo Diva alikuwa anaulizwa, aliulizwa vitu vingi kweli kweli, na pia niliweza kukusikilizisha ama kukusomea vitu ambavyo mashabiki ama mafans wa Diva walikuwa wanaviuliza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Diva naye akawa anavitolea ufafanuzi. Sasa moja kubwa kuliko Diva lilizungumza siku ya jana katika zile maswali na majibu yake kwenye Instagram, alisema kwamba yeye sasa hivi ana focus na masuala yatakayomuingizia pesa tu. Kwa hivyo swala la ndoa kwake ameliweka nyuma, na vile vile masuala ya kupostiana sijui na mume wake tayari ameshayaacha nyuma, yani ameweka kando. Lakini nikukumbushe haya yanatokea miezi 5 tu baada ya ndoa ya Diva pamoja na Sheikh Abdulrazak kuweza kufanyika, na haijafikisha hata mwaka, ni just 5 months, na haya hapa yameshaanza kutokea kwamba Diva na mume wake wanahitilafiana kila wakati, kila muda amekuwa mgogoro, ugomvi na nini. Diva amejitahidi sana kuyaficha kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeona kwamba Diva mara nyingi amekuwa anamtetea mume wake, amekuwa akitetea ndoa yao kwamba iko vizuri, haina tashtiti za aina yoyote, lakini tunaona amefikia kipindi sasa Diva uvumilivu umemshinda na ameamua kuyabwaga manyanga, mikono ameinyanyua juu. So katika ile statement ya Diva kusema kwamba sasa hivi ameamua kufocus katika kazi zake, bana, Diva kweli ameamua kubadilika na ameamua kuwa na akili zake sasa, ukiachana na zile za kushikiwa na mganga. Unaambiwa sasa hivi Diva ameamua kuanzisha ama kufungua ama kuendeleza blog yake ya Diva Blogspot ambayo alikuwa nayo kitambo nafikiri, ila alikuwa ameiacha kutokana na sababu zake ambazo anazijua mwenyewe, lakini this time around tunaona ameanza tena kuifanyia kazi na ameanza kuposti vitu kadha wa kadha kwa katika blog yake na anapiga hela kweli kweli. Na kitu kingine kizuri ni kwamba Diva ameamua kutumia jina lake badala ya watu kuwa wanamtumia sana katika mitandao kuweza kupata pesa. Sasa ameamua atumie tu jina lake yeye mwenyewe kwa ajili ya kuweza kupata pesa, na hii ilishatanguliwa kufanya na Wema Isaac Sepetu ambaye yeye ana application yake, lakini Diva pia amesema kwamba yuko njiani kufungua application ambayo mtaweza kupata vitu vingi sana kwenye application yake, lakini pia amepata hili wazo ama kupata moto wa kuliendeleza baada ya kuona pia Vanessa Mdee amefanya hiki kitu na kimefanikiwa. Lakini nikukumbushe tu kuna watu wengi wasanii ambao wamejaribu kufanya vitu vya namna hii vikaishia njiani, mmoja wapo akiwa ni Gigy Money ambaye yeye ameamua kuandaa ile wanaita nini live show sijui, yani maisha yake ile akiwa live, akiwa anafanya hivi anafanya vile, akaipeleka katika moja kati ya app za watu wa Swahili hapa inaitwa Swahili Flix. Na sasa hivi tunaona Gigy Money hafanyi tena hizo mambo, alitengeneza kama episode 5 au 6 hivi akaachana nazo hizo mambo, hatujui shida inakuwaga wapi, labda pengine ni management inakuwaga mbovu lakini ukiachana na Gigy, yupo mwanadada Zamaradi ambaye naye pia alishawahi kuanzisha YouTube channel yake kwa ajili ya masuala ya habari. Nafikiri mnakumbuka kwamba Zamaradi alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM, na sasa hivi akaamua kujitoa na kufungua YouTube channel, yani TV yake ya mtandaoni, lakini na yenyewe pia inaonyesha imebuma kwa kiasi kikubwa sana kutokana na uendeshaji mbovu alionao pamoja na elimu. Unajua hivi vitu vya mitandao sometimes vinahitaji elimu, na kama we huna hiyo elimu basi tafuta mtu ambaye ana uweredi wa hivyo vitu, basi utaona vitu vyako vinaenda. Lakini wao wanapoona vinadunda, alafu kiangalia yeye ni star na jina, alafu wapati wafuatiliaji, basi wanakata tamaa na kuachana kabisa na hizi mambo. Ukiachana na Zama, yuko mwingine anaitwa Lemutus. Yeye alianzisha video yake, TV yake ya mtandaoni inaitwa Lemutus TV, lakini kwa sasa hivi ukipitia katika ukurasa wake wa YouTube utakutana na video ambazo hazina viewers wengi, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kuleta ulegevu katika ufanyaji wa kazi. Sasa Diva tunaona ameamua kufanya hili swala. Ngoja tuendelee kutazama, tuendelee kuona je, Diva atafanikiwa kwa kiasi gani, kwa sababu ukizingatia sasa hivi Diva yuko kwenye industry, yuko karibu na watu wenye exposure kubwa, watu ambao wana hizo pages kubwa, watu ambao wanatumia Umaarufu wao kuingiza pesa. Sasa labda Diva tayari kuna kitu ameshapata cha kujifunza ama kuna kitu ameshajifunza na sasa hivi huenda atafanya vizuri zaidi. Watu walikuwa wanaamini kwamba Diva ni tajiri. Mpaka jana kwenye maswali na majibu yake nimeona kuna mmoja ameuliza kwamba nifanye nini Diva ili niwe tajiri kama wewe, lakini Diva alichomjibu ni kwamba mimi sio tajiri ila I am hard worker. Lakini kwenye interview nafikiri nyinyi wenyewe mlimsikia alivyosema kwamba yeye analipa milioni 24 kwa mwaka na huwezi kulipa hiyo kodi kwenye nyumba kama wewe sio tajiri bana. So kwenye maswali na majibu akaamua tu kufunguka ukweli kwamba yeye sio tajiri. Sasa tunaona kabisa Diva ameamua kujitafuta na kujipata na amejijua yeye ni nani, anatoka wapi, yuko wapi na anatakiwa kuwa wapi ama anaelekea wapi. Na hiki ni kitu kizuri sana, pengine kinatakiwa kuigwa na watu wengine karibia wote. Lakini tunaona kwamba watu ambao wamefanya hizi blogs na YouTube channels, TV na wakafanikiwa wapo wengi na bado wako katika media ambazo wanazifanyia kazi. Mmoja wapo akiwa Sam Misago, Millard Ayo na watu wengine kibao. Lakini Diva tunaona naye pia amekuja na moto sana. Sasa akiwa kama mtoto wa kike na ameingia katika tasnia hii hapa ya mitandao, ngoja tuendelee pia kuona, tuendelee kumwombea ili na yeye pia aweze kufika malengo yake, kwa sababu sio rahisi kabisa. Nimejaribu kupita katika blog ya Diva na nimekuta kweli iko vizuri, ameipangilia vizuri sana. Hata ukiingia huwezi kuchoka kuendelea kutembelea huo ukurasa wake wa hiyo blog yake. Mara nyingi Diva amekuwa akifanya madudu na tumemsema sana hapa, lakini mtu anapofanya vizuri basi acha tuendelee kumpatia pongezi zake ili na yeye pia aweze kupull up her socks na aweze kwenda mbele zaidi. Wanawake ambao wanadili na masuala ya mitandao wako wachache sana hapa Tanzania. Sasa basi tunatamani wanawake waendelee kuongezeka, waendelee kunyanyua akili zao, bongo zao ziendelee kupigika kisawasawa. Unajua hivi kazi nyingine zinahitaji akili. Yaani kama hutotumia akili kwenye kazi za mitandao basi wewe ujue tu utafeli, na kuna wanaume kibao wameshafeli. Sasa moja kati ya habari ambayo ameiposti Diva ni hii hapa ya Queen Darleen kuweza kuachwa na mume wake, na ameiweka katika ukurasa wake pia wa blog yake huko. Lakini pia ukibonyeza hiyo blog yake tunaona inakataa kufunguka. Hatujui ni masuala ya kitekniko hapa ama ni kitu gani kinachosababisha hii blog isifunguke, lakini naamini endapo atasikia haya ambayo tumeyazungumza basi ataenda kurekebisha huko. Na tukija kwenye hiyo blog kwa kupitia njia nyingine tunakuta ameposti habari za mastaa, ameposti habari za wanamuziki, ameposti habari zake mwenyewe, ameposti sex and relationship na ameposti vitu vingine vingi sana. Kuna moja hapa ameposti maisha ya ndoa. Sasa mimi nitakaa chini ili niweze kujaribu kupitia pitia humu, then nitakuletea next time ili niweze kukwambia nini ambacho ameweza kukifundisha. Diva amefundisha masuala ya ndoa kwenye blog yake yo, lakini ndoa yake mwenyewe design kama inamshinda hivi. Sasa ngoja basi next video nikuletee Diva amezungumza nini katika suala zima la kuzungumzia ndoa. Of course amezungumzia mpaka ndoa yake, na kwa hatua aliyofikia sasa hivi nina imani kabisa atakuwa ameongelea kwa urefu na upana mno, na naamini kabisa atakuwa ameshakuwa mtu ambaye anaelewa sasa ndoa ni kitu gani, na atakuwa anaelewa vitu vingi, yani atakuwa na experience kubwa sana. Sasa tuendelee kufuatilia The Third TV, endelea kusubscribe ili uweze kujua Diva ameandika nini, amefanya nini kwenye blog yake, nini kinaendelea huko. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.